Licha ya mnyama kuibuka na ushindi wa goli 1-0 uwanja wa ugenini, bado performance yake haijawaridhisha Watanzania, lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba na wachambuzi na wadau mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania, ambapo Farahani mchambuzi kutoka Clouds FM ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na mchezo huu wa Simba dhidi ya Gaborone. Ameandika kwamba ushindi, lakini mpira tuliocheza mgumu sana sana sana, timu inaendaenda tu, unaambiwa kiufupi, tunapaswa kutulia sana ili kurejesha hatua za msimu uliopita. Ushindi ni muhimu sana ila venye tumeshinda inafikirisha sana kwa timu namba 5 kwa ubora Afrika. Huyu ni mchambuzi wa soka na mwanahabari kutoka Clouds FM. Yeye amekuwa na maoni yake kwamba ni kweli klabu ya Simba imeshinda, lakini kwa performance ya leo haijamridhisha kwa lugha moja ama nyingine. Lakini hili swala sio yeye tu, Hans Rafael pia akatoa maoni ya namna hiyo, lakini pia mashabiki wa Simba ikiwemo Mandala amezungumza na yeye kwamba performance ilikuwa mbaya, lakini pia amezungumzia kwamba kama Fadlu amewachoka basi awaachie timu yao. Kwa haya ni maoni ya wadau na mashabiki wa klabu ya Simba kuhusiana na performance ya timu yao hii leo, licha ya kupata ushindi wa ugenini ambao ni ushindi muhimu kwa sababu timu zote za Tanzania zimeibuka na ushindi. Young Africans imeshinda 3-0, Azam imeshinda 2-0, Singida Black Stars imeshinda 1 na Simba Sports imeshinda 1, lakini wana Simba hawajaridhishwa na performance ya klabu yao. Na mwanafamilia, ni ukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi.